Okay. Vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Nataka niwaambie watu wetu wa ODM. Niliona jana mkikuwa kwa press conference mkilia, mnasema oh, tunaweza toka tuwache William Ruto sasa, sisi kama hawatatuheshimu. My friend Wanyisu, wacha niwaambie mali mvua ilianza kunyeshea ODM na mukuona. So nataka niwaambie kwa sababu unajua mujiulizi kwa nini Raila Odinga alikuwa anapenda huu Gaucho, alikuwa na shida na huu Gaucho kwa nini? Sasa wacha niwaambie kwa nini Raila Odinga alikuwa ananipenda na alikuwa ananiamini, na kwa nini Raila Odinga bado alikuwa anapendanga watu hivi hivi, wale watu wamedharau. Ulikuwa unapata anapigia mama fulani ambaye anauza mahindi Marendera, anapigia mtu ambaye ako hivi hivi slippers zake ifanani pale insurance, anapigia mtu ambaye anauza omena ama kanywele huko Homa Bay ama Migori, anapigia Mkisii ambaye anauza miwa huko ama ndizi huko Nyaribari Chache ama Suneka ama Daraja Mbili. Ama huko mnajua ni kwa nini Raila Odinga alikuwa anaishi kwa information na alijua watu wako na information ni watu wamedharuliwa wale wako chini. Raila Odinga alikuwa good listener na Raila Odinga alikuwa anajua ukimwambia kitu alafu anakuambia tufanye hiyo kitu aje, watimu nango. Then unamwambia alafu anakuambia ongeza hii na hii ndio tufanye hivi. Huyo ndio Raila Odinga ambayo tulizika juzi. So wacha niwaambie mali hesabu mlianza kuharibu hata mkilia leo. Nataka niwaambie watu wetu kutoka kwa Ruto itakuwa ni shida tupu na nyinyi ndio mmeleta hiyo kitu. Sasa hata mkipiga nduru. First thing, wakati Raila Odinga alikufa, mulianza propaganda, Winnie akisema Mombasa that hii mambo ya uhusiano yetu na William Ruto inataka sisi, hata mimi Winnie nikae, kwa sababu ule mtu amepewa saa zingine hata kuwa na capacity ya kunegotiate hiyo kitu vile baba yangu angemanage hii coalition. Nini mulifanya by that time ambayo mnapiga press conference leo? First muliweka bloggers wakaanza kutusi bloggers Wajaluo na wakabila zingine, wakaanza kutusi Winnie. Oh, Winnie hajaolewa, Winnie hajazaa, Winnie sijui nini, Winnie anakuanga na kiburi, Winnie ananga plan, Winnie sijui nini nini. Mkasema Winnie hajaolewa, kwanza aende aolewe. Mkasahau ya kwamba iko watu wameolewa na inyamoko wanatombwa nje. Unaona, na wameolewa. Sasa ile imefika kwa legacy kwa family ya Raila Odinga, mliweka strategy ya ku make sure family ya Raila Odinga imekuwa mbali na ODM. Mkaona mama yake ndiye anaweza kuwa na nguvu ama anaweza kuwa na mtuma. Mkafanya nini? Mkaanza Mama Ida ni mchoyo, Mama Ida jauoro, watu wakuli kwake, huyo mama haheshimu Oburu, Oburu aliheshimu bwana yake miaka yote, sasa ni wakati yake ya kuheshimu Oburu. Mkampiga, mkaongea mambo chafu yote kuhusu familia ya Raila, kuweka familia ya Raila Odinga ikuwe mbali na party. Mkasahau ya kwamba majority ya wana ODM wale Raila Odinga amesaidia ni wengi sana, na hata nyinyi wenyewe mlisahau hao watu walikuwa na Raila Odinga wakiwasaidia. Raila Odinga aliweka bibi ya Lorna Laboso kama aliweka Sister Lorna Laboso, huyo alikufa governor wa nini. Raila Odinga ndiye alisema apewe ticket akakuwa MP na akakuja akakuwa governor wa Bomet. Raila Odinga ndiye aliweka bibi ya the late Kones akakuwa MP. Raila Odinga ndiye aliweka brother ya Mark To akipigwa risasi. Raila ndiye alisema familia Mark To lazima iende mbele akakuwa MP. Raila Odinga huyu ndiye alikuja akaweka brother Moses Kajwang. Huyu akaweka Kajwang Moses akakuwa senator sahi Homa Bay. After Otieno Kajwang kukufa. Raila Odinga, mkasahau Raila Odinga huyu ndiye amesema ya kwamba Ong'ondo Were amekufa, lakini kwa Ong'ondo nyaka dhi nyime. Legacy ya Ong'ondo lazima iende mbele. Lakini yeye wakati alikufa ikakuwa kwa Raila Odinga familia yake naye isiende mbele, isimame. Familia ya Raila Odinga wangeona mbele. Juu bwana ya Raila Odinga mtoto wake alikuwa Winnie, bibi yake ilikuwa Mama Ida, ambayo bwana yake akishazunguka nje alikuwa anarudi kwa nyumba, angewaambia nini inafanyika na agreement yake na Ruto ni nini. Yeye ndiye angeambia mtoto wake agreement yangu, mtoto wangu, agreement yangu na Will Ruto iko hivi na hivi.
Nyinyi mulikataa, mkaanza kuongea mambo hiyo wakati mnashinda juu ya hewa, mko kwa chopa, mko kwa chopa, mko kwa chopa. Since Raila Odinga kufe, mujawahi weka hata meeting ya Men in Black. Hamujui walienda wapi. Hamujaweka meeting ya wale soldiers wa Raila Odinga, MDD, wanabunge wale walikuwa na support Raila, wale watu local nini, wale walikuwa na support Raila, voices ambao Raila Odinga alikuwa anatumia yote mlisahau. Mkasema nyinyi ndio mnafuatwa, muwekewe mawe, muwekewe block. Sasa imefika mahali mnataka kuwekewa tire mchomwe. Sasa mnatupigia nduru eti yo sisi tutatoka, eo Ruto anataka kurudi kwa territory yetu. Iko watu walisajua wenu UDA kitambo, kwa sababu nyinyi muambiwi. Nyinyi mnajua, nyinyi muambiwi, nyinyi ni wakubwa, nyinyi ni magovernors, nyinyi ni senators, nyinyi ni MP. Hata ma MCAs ambayo walichaguliwa kutoka Siaya, Nairobi hapa wapi, Migori, Homa Bay, hawajai meet Ruto. Nyinyi ndio mlikuwa mna meet Ruto peke yenu. Hao ni elected MCAs, hawajawahi. Mnataka nyinyi ndio waambie. So, sasa hivi mnataka kurudi mnalia. Mali mlifanya blunder kudharau family ya Raila Odinga, wakakaa mbali na party. Wakasema wacha sasa nyinyi mfanye vile mnataka. Sasa hapo ndio mvua ilianza kunyeshea nyinyi. Na haijanyesha, bado itanyesha ile serious. Inaenda kuwapiga ile serious. Sasa nataka niwaambie, first Ruto sa red Nyanza. Ruto sasa hawahitaji nyinyi kupata kura ya Wajaluo. Although sasa strategy Ruto ako nayo ni kuweka hao Wajaluo wakuwe na morali ya kumvote 2027, lakini anaweza pata vote without nyinyi. Sasa Ruto anaweza pata vote without nyinyi. Sasa mkilia hata zoning Ruto, in fact Ruto sasa wahitaji nyinyi. Nyinyi ndio mnahitaji Ruto. Aya, hii raia yote walisanyamaza. Unaona? Na the same same huyo Ruto, si Ruto si mjinga. Ruto ashajua vizuri. Kwa hii group ya kina Babu ambao wanasumbua, wanasinda na press conference na jina ya Raymond Omollo. We iko majority yenu hapo kwa hiyo hao Wajaluo wetu wa Nyanza, wale leadership ya ODM bado ndio wanapea wakina Babu fitina ili wapige Raymond Omollo na wapige serikali ya Ruto. Na the same time pesa ya Ruto ndio mnachukua kutoka State House. Nyinyi mnafikiri Ruto ni mjinga? Mlisukuma family ya Raila Odinga nje, then tena mnataka kusukuma Ruto kiujinga. Nyinyi iko vitu muoni. Ile masomo mnasoma hiyo kitabu mnasoma ndio Ruto alisoma since 1992. Unaona? Hiyo kitabu mnataka kusomea Ruto leo ndiye alisoma huko nyuma. Mtu angeweza Ruto ni Raila Odinga. Mtu angeweza Ruto ni mungeweka Winnie ama Mama Ida, wangekuwa na ile yenyewe hii ni family ya Raila Odinga, hatuwezi ingia. Hao watu wote ambao wako hapo Ruto anajua vizuri hao hakuna family ambao wanaweza wa threaten nayo. Unaona? So strategy ya kwanza nyinyi kuweka Winnie na kuweka kina Mama Ida nje ya hiyo party inamaanisha mliweka section na majority ya wale walikuwa Joera Raila, wale walikuwa wanapenda Raila kabisa kama sisi, mlishatutupa tukakuwa nje. So sisi tunawasupport juu tu support akina Babu, unaona? Juu akina Babu pia ni wanabiashara. Kwanza Babu, mimi najua Babu ni mwanabiashara. Tukakaa kando. So nyinyi the same same nyinyi ndio mnatuma akina society, semeni Raymond Omollo ni goon, semeni Raymond Omollo ni mbaya, semeni Raymond Omollo ni ndiye anataka kuharibu hii nchi. Ni the same same hiyo kikundi inapiga press conference. Na huyo Ruto ndiye aliappoint Raymond Omollo na mnampiga. Juu mnajua Raymond Omollo ana reach watu wengi. Raymond Omollo ana empower watu wengi. Raymond Omollo ana reach youth wengi. Leo mnaita youth wa wale Raymond Omollo anainua ya kwamba ni goons. Babu anaenda parliament anasema wanataka kudeal na goons once and for all. Sasa hii anasahau yeye aliua DJ Elvo, anasahau hii miaka yake yote kukuwa MP amekuanga tu akitumia vijana hao ambao anaita goons leo. Unaona? So leo Raymond Omollo hafai kupiga picha na mtu. Leo hafai kupiga picha na kijana yote kwa sababu vijana anapiga nao picha ni goons, na ni vijana Wajaluo leo wanaitwa waizi na wanaitwa goons, ambayo Babu Owino anaenda parliament, vijana Wajaluo ambayo wajawahi empower, hawajawahi pea kazi. That's why hao vijana wanatumika, watu wanasema wanatumika wakiitwa waizi na wanaitwa goons. Ni hao wenyewe wamekuwa MP 10 years, wengine 15 years, wengine wanaenda 20 years, hawajawahi wapea kazi, hawajawahi wa empower. Hao vijana hawana kazi. So Raymond Omollo amekuja na strategy ya kutoa hao vijana juu ya block wakuwe juu ya mawe. Unaona? So mnaita leo mnapeleka mswada parliament eti hao vijana ni goon na wanafaa wauliwe once and for all. Mimi nauliza hata wale vijana ambao watareceive nyinyi Homa Bay, Migori ama Siaya, hao vijana si watakuwa goons?
Ama mtakuja kukaribishwa na mabishops na mapastors na macardinals. Na mimi naambia vijana pia Kenya mzima, mulisikia Ruto, Babu Owino, especially vijana wetu Wajaluo, Babu na Kinososi wanawaita goons. Inamaanisha ni juu si kwa upendo yenu, hamuna kazi, that's why mnaitwa goon. Raila Odinga alikuwa anakuwa surrounded na watu kama hao, hawakuwahi itwa goon. Sasa hii ndio mnajua ni goons ambayo wanafaa wadiliwe once and for all. Once and for all ni kwa kwamba wauliwe, washikwe, wawekwe ndani ili mkuje mkikuja rally wale wanawazunguka wote ikuwe ni mabishops na macardinals. Naambia vijana hata wale watakuwa wanazunguka wakina Babu, mjue Babu amewasaliti akasema nyinyi mnafaa watu wa deal na nyinyi once and for all. Unaona? So nyinyi pia zile mnaenda kuchukua kina Babu airport ama wapi mkizunguka na hao, ujue we pia ukirudi kwako ukikuja kuchukuliwa na maaskari uende uliwe ama ushikwe, usilalamike kwa sababu Babu ameshasema ni goons. Na hao watu ndio waje empower vijana wetu Wajaluo. That's why tunaonekana kwa goons. Mimi nasema hivi, leo mnalia kwa press conference ya kwamba sasa mnaweza toka kwa nini kama respect itakuwa. Nyinyi wenyewe mlishaonyesha dalili ya kwamba wale wabunge wako kwa viti ndio mnataka kupea ticket bado. Unaona? Wengine washaenda mpaka wakaanza kuendorse makazins wao wakue kwa viti. Unaona? Hasa sisi ambao Raila Odinga alitutegemea, sisi tutapata ticket za ODM, my friend. That's why watu wanasema hapana, sasa mlikuwa wajanja, msitukujie na ukora sasa. Wache iende vile itaenda, wache ikatembee. Ineno. Jodalawa jogi notimo mess to kik uyie donje gini. Jogi nyicha chiemo kendgi, jogi nyicha dhi State House kendgi, jogi noikonwa Raila Odinga kendgi haraka haraka, jogi nobukore ni gine ma ging'e kaka Raila ni gine mane gibiro ma giyiero kata family mar Raila nokochangia. Wach mar ni kia ng'ama onego bed party leader, ng'ama ok onego bedi. Wan waseyie ni en owadgi Raila, wa support. But sani ng'ama biro changanya wan nikech nusaparo ni un iko kitu ilikuwa kwa akili yenu ya kwamba mnadhani nyinyi ni Raila. Mtajua hapa mbele nyinyi hamkukuwa Raila. Raila alikuwa Raila, alikuwa ligi yake, alikuwa anacheza nini yake. Enough is enough. Sisi tutawafuata vile mulisema, but hatutawaambia nyinyi muweke mawe, wekeni block, wekeni nini, sisi tutawasikia. Mkiwekewa tayari mnaanza kuchoma, msitupigie nduru kwa sababu nyinyi ni werevu na nyinyi mnajua. So enough is enough. Wacheni kustress Wajaluo. Wajaluo osaol. Wajaluo osaol. Tajiso wadieri. Sani kata kugo nduru ni duogo chien, onge ng'a biro konyou. Youth kanyo cha kata mana NDC, onge kijana malose ka ok unyaro Raila nobiro abira to oloso be numie nafas because of nyar Raila. Vijoma noloso tene useketwa ni wan winjou. Sisi Wajaluo ni kuwasikiza kwa gari zenyu, kupigania watu, nyinyi mfungue njia, watu wafungulie nyinyi njia muende, alafu tena mnaturudia. My friend, vijana wetu, angalieni hii kitu na umbali. Sisi hata mkitoka kwa Ruto tuna support Ruto, sisi wote bado tutabaki hapo kwa Ruto. Ni strategy ya Ruto sasa kuweka vile watu wetu watatoka nje wampigie kura, lakini si kwa sababu yenyu, si kwa sababu yenyu. Hapa mbele ndio mtajua kweli nyinyi hamkukuwa Raila na mtawahi kuwa Raila. Unaona, mlimess kuweka family ya Raila Odinga nje ya hii mambo, mkajifanya ya kwamba Mama Ida akaenda kazi yake, yeye anashughulika na gas na hii kazi alipata. Winnie dada yangu pia anashughulika na mambo mengine, akasema wacha msione ya kwamba mnadharau baba yangu, ndugu ya baba yangu, wacha nikae kando niongelie. Kumbe si hata ndugu yake baba yake ndiye alikuwa na shida. Iko watu waliweka fitina ili asikuwe close. So aliwachia nyinyi mupange, mkatusi mama yake, mkatusi familia yake, mmadharau familia yake na Wajaluo wetu ku make it worse. Joluo tena bende nobiro modonje gino mobedo fixed, mowuondgi ni Winnie odharau Oburu, Winnie gi mama gidwa chando Oburu. My friend, nitie gima ne ok uneno mbele, tubiro neno mbele. Ka Raila Odinga nowe legacies mag joma notho gi te kochakore Kones gini nyaka Ong'ondo Were mondo odhi mbele. Alafu family to ka kogike family to wacho ni Owino dhi onyuom. Seche mamoko to nome kombe ka ukia, nokung'e kata Moses Kajwang', nokung'e Boy Were, nokung'e Chiko Nes, nokung'e wadgi Kip Taito, nokung'eyo. Kono gike dala Raila Odinga to wacho ni legacy mar Raila olal, kendo ka Raila mondo olal mondo zama. Raila Odinga neno kendo en e bur to neno maber ndi. Un ema udhi zama kapok family mar Raila Odinga ozama te. Ero kamano, Nyasaye ogwedhu. Jodalawa, yauru wang'u gi pachu. Kik udonj e lweny ni ng'iuru ang'iya mabor. Wan wa support William Ruto ne gikonwa ni nowewa kanyo. Wan kanyo ema nowewa. To wabiro support Ruto nyaka. Uwuok kata uwuok muwe Ruto ute. Wan wadhi dong' kanyo kendo wadhi support Ruto two term. Mo, to ok because of un. Ok because of un. Wadhi support because gik ma jomoko samoro chief gik mane nuwacho ni baba nowewa kanye ma wambe nong'e ni baba nowewa kanye ma wantie uhero kod uhero kok uhero un wuog awuoga udhi wan wadhi dong' gi William Ruto be onge god kodu gaja sani.
Imagine hapa ni Kenya na wewe hujui hapa ni wapi.
Nataka mtu mmoja tu aniambia hapa ni wapi. Mimi niko Kenya tu, sijatoka Kenya, lakini hapa si watu wengi wanaweza ingia hivi hivi. Hapa labda uko umetoka tourist, yani vitu kama hizo tourist, mtu ako na pesa kidogo kidogo kama 300,000 hivyo.
Tulisema kama una kura we ni adui wa maendeleo. E, uko kadi kweli, kila mtu ako kadi. Kama una kadi we sikuamini.
Nami nani ni mwamini nani nani wananigeu vigeugeu
Sikuamini, kila mtu ako kadi. We ni kigeugeu.
Wananigeukia na muamini daktari.
Chukua kura bana.
Simbo, Simbo, Simbo.